Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Naam, barabara kabisa. Moja kati ya tukio kubwa ambalo linasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, hususan mashabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, ni kile kilele cha siku ya Simba Day, ambapo kwa mwaka huu Simba wamedhamiria kufanya maadhimisho hayo katika tarehe 19 ya mwezi wa 9 mwaka 2021. Kuelekea katika kilele hiko, tunaona klabu ya soka ya Simba itaweza kupata wasaa wa kucheza mchezo wa kirafiki na klabu ya soka ya TP Mazembe kutokea nchini Kongo. Lakini kwa upande mwingine tunaona kikosi cha Simba Sports Club kitakwenda kutambulisha wachezaji wao wapya ambao wameweza kuwasajili katika dirisha hili kubwa la usajili. Na kwa upande mwingine kikosi cha Simba kitaandaa surprise. Unapoambiwa kuna wachezaji wawili ambao wamesajiliwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club watakwenda kutambulishwa siku hiyo ya Simba Day. Wanakwambia Simba Day ya sasa si Simba ya kukosa, kwa sababu kuna mambo mazuri yatakuwa ya kitofauti kwa vile ambavyo watu wengi walizoea kuona, basi Simba Day ya sasa itakuwa ni ya kitofauti zaidi. Sasa kuelekea katika kilele cha Simba Day, kuna moja ya wasemaji maarufu nchini Tanzania katika klabu ya soka ya Ruvu Shooting anayefahamika kwa jina la Masau Bwire. Kwa upande wake ameweza kuisapoti Simba kuelekea katika kilele cha Simba Day. Hebu msikilize Masau Bwire, kisha tutarudi kukujuza mengi kuhusiana na Simba Day hii.
Ni siku imekaribia 19.
Yes, huyo ni msemaji wa klabu ya soka ya Ruvu Shooting inayoshiriki ligi kuu Tanzania bara, Masau Bwire. Bwana Masau Bwire kwa upande wake ameweza kufunguka maneno mazito. Ukiangalia kwa umakini katika video yake, basi kwa nyuma kuna mnyama Simba. Ameweza kusema kwamba Simba wapo wengi, Simba wana furaha. Kwa hiyo kwa upande mwingine Masau Bwire kwa upande wake ataungana na mashabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club katika kilele cha maadhimisho cha siku ya Simba Day. Kwa upande mwingine Bwana Masau Bwire ameweza kuonyesha uzalendo mkubwa kwa kikosi cha Simba Sports Club, kwa sababu ukiangalia yeye anaitumikia klabu ya Ruvu Shooting, lakini kwa upande mwingine ameweza kuungana na klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo kwa upande mwingine Masau Bwire ataungana na kikosi hicho kwa kwenda uwanjani. Ni moja ya wasemaji ambao kwa upande mwingine wanatajwa kuungana na kikosi cha Simba Sports Club katika mambo ya usemaji, kwa sababu ukiangalia afisa habari Ezekiel Kamwaga kwa sasa inavyosemekana kwamba ataachia ngazi na kwenda kusoma. Kwa hiyo kwa upande mwingine nafasi yake itakuwa wazi. Kwa hiyo huenda Masau Bwire akajiunga na klabu ya soka ya Simba kama afisa habari. Tunamuona ni wasemaji ambao wana mbwembwe sana na neno lake la kupapasa. Kwa hiyo huenda akaleta vionjo vingi katika klabu ya soka ya Simba. Lakini kwa upande wake kwa sasa ameweza kuthibitisha na kusema kwamba ataungana na kikosi cha Simba Sports Club katika kilele cha maadhimisho cha Simba Day. Hebu dondosha maoni yako kutokana na uzalendo ambao ameufanya Bwana Masau Bwire. Kwa upande wako unaongelea vipi? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Kisha tuambie kwa upande wako, je, Simba Day ya sasa utakwenda kuishuhudia wapi? Ama kama hutoishuhudia basi kwa upande mwingine tuambie kwa upande wako unaiongelea vipi na unatamani waje. Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.